Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, taarifa ambayo inasema kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB katika kikao chake cha Oktoba 29 mwaka 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu Tanzania Bara NBC mechi namba 53 Young Africans na Pamba Jiji, ambapo kwenye mechi hii Yanga waliibuka na ushindi wa bao 4-0 dhidi ya Pamba Jiji FC. Klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Azam Complex, ilikuwa ni Oktoba 3 mwaka 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani ilikuwa ni saa 11 na dakika 10 jioni badala ya saa 11 kamili kwa mujibu wa kanuni ya 17 aya ile ya 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 aya 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi namba 64 Simba dhidi ya Young Africans, ambayo kwenye mechi hii Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19 mwaka 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 9 na dakika 45 alasiri badala ya saa 9 na nusu alasiri kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupita mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 aya ile ya 21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Young Africans pia imetozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu peke yake kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri kwa kitaalam kabla ya kufanyiwa maamuzi. Lakini pia mechi nyingine ni mechi namba 72 Dodoma Jiji dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulimalizika kwa Dodoma Jiji kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT FC, ambapo klabu ya Dodoma Jiji ya mkoani Dodoma imepewa onyo kali kwa kosa la kuwakilishwa na maafisa wanne tu kwenye kikao cha kitaalam cha maandalizi ya mchezo MCM badala ya watano kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 kifungu kile cha pili ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Dodoma Jiji imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Jamhuri Oktoba 26 mwaka 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Dodoma walifika uwanjani ilikuwa ni saa 11 na dakika 35 jioni badala ya saa 11 na dakika 30 kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu kile cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu Taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu kile cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi nyingine ni mechi namba 76 Coastal Union dhidi ya Young Africans, ambapo Young Africans aliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo huu. Meneja wa klabu ya Yanga ya mkoani wa Dar es Salaam Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushurutisha waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kufanya maamuzi kwa mujibu wa maoni yake, akitumia kompyuta yake ndogo kuwaonyesha marudio ya picha jongeo video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi wa yale aliyokuwa akiyalalamikia. Vitendo hivyo vinavyoweza kushawishi shari au vurugu uwanjani ni makosa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili ya Ligi Kuu. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Lakini pia ligi ya Champions ya NBC mechi namba 17 Songea United dhidi ya Mbuni FC, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Klabu ya Mbuni ya mkoani Arusha imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kufanya vitendo vinavyohusishwa na imani za kishirikina. Baada ya kurejea uwanjani kipindi cha pili, wachezaji wa klabu hiyo walijikusanya kwenye goli la upande wa kusini mwa uwanja wa Majimaji, ambapo mchezaji mmoja alionekana akichimba ardhini na kufukia kitu. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha kwanza ya Championship kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia mechi namba 35 Biashara United dhidi ya Mbeya Kwanza, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mlinzi wa uwanjani Stewart katika mchezo utajwa hapo juu Ali Saif Lukonda amefungiwa kuingia uwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kumshambulia mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo huo. Ali Saif Lukonda alimpiga kofi mwamuzi huyo akiwa anatoka kiwanjani kuelekea vyumbani baada ya mchezo huo kumalizika. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 47 kifungu cha pili ya Championship kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia mechi nyingine ni mechi namba 38 Mbeya City dhidi ya TMA FC, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 4-4. Klabu ya TMA ya mkoani Arusha imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 20 ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 Championship kuhusu taratibu za mchezo. Hii imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Novemba mosi mwaka 2024. Jina langu naitwa Nesmo Sangalali na hii ni Global TV.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.